Naihimiza pia jamii nzima kuachana na mtazamo hasi kuhusu wanawake. Kama nilivyosema mapema, wanawake sio viumbe dhaifu, bali ni watu imara na wenye nguvu kama walivyo wanadamu wengine, na pengine wanawake wana nguvu zaidi. Tuna nguvu za kisaikolojia, tunabeba mambo mengi kwenye akili zetu, lakini tuna nguvu kwenye mioyo na vifua vyetu. Tunastahamili mengi ndani ya mioyo na vifua vyetu. Tuna nguvu katika matumbo yetu. Tunabeba viumbe na kuwaleta duniani. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ambayo Mungu alitupendelea wanawake. Wanaume hawakupewa nguvu hiyo. Wanawake oye! Kwa ndugu zangu, hizo ndio nguvu Mungu alitupa ambazo wanaume hakuwapa. Lakini kwenye nguvu za kubeba magunia na mizigo mingine, hizo Mungu hakutupa. Kwenye nguvu za kuhamasisha ugomvi na kupigana, Mungu hakutupa. Sisi mwisho wetu midomo, midomo mikali kweli. Lakini ukiambiwa sogea hapa, ndio. Lakini Mungu alituchagulia nguvu za kutupa. Tutumie nguvu tulizopewa. Tutumie nguvu tulizopewa kustahamiliana, kubebana, kushirikiana, tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu. Uwezeshaji wanawake kiuchumi ni nguzo muhimu ya kuleta usawa wa kijinsia. Hivyo basi nawaomba wadau tushirikiane katika hilo. Najua kati yetu hapa na vijana wazuri kwenye mabenki. Ndugu yetu wa NMB ni mmoja katika wanawake watakaoshiriki kwenye hili, lakini Bengi Isa atashiriki kwenye hilo, na wanawake wote walioko kwenye sekta za kiuchumi watashiriki kwenye hili kunisaidia kufanya uchambuzi wa hali halisi ilivyo ndani ya Afrika, lakini ndani ya nchi yetu Tanzania, na kuona maeneo gani yana mapengo, maeneo gani tungependa tusaidiwe nini, na tunataka kwenda mpaka wapi, ili twende tukayawasilishe kule duniani na tuone jinsi tutakavyofanya na dunia kuikuza Afrika kwenye eneo la haki za wanawake kiuchumi.